Muda mfupi tu kuweza kuzungumza na mtaalam ndugu yetu ambaye kupitia kwenye ukurasa wa Instagram hapa wa Chomoza News. Kama hujasoma siku ya jana, basi naomba nikusaidie hapa ili uweze kupata picha halisi nini ambacho tunakizungumzia. Ukisoma naambiwa habari njema ni hii hapa ndani ya Chomoza ya Clouds TV. Tutakuwa na mtaalamu wa TEHAMA, naomba niweke vizuri hapa, kwenye eneo la matumizi ya mitandao ya kijamii hasa katika kukuza na kuongeza ushiriki wanaokufuatilia. Huyu si mwingine ni Ibrahimu Ndunguru. Je, unataka kujua kiundani namna mtandao wa YouTube unavyofanya kazi na unavyoweza kumsaidia mwimbaji na taasisi? Hapo tunapopenda pa vizuri. Je, unataka kujua ni kwa nini waimbaji wa secular na wa gospel wanafanikiwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube? Lakini la tatu, kwa nini YouTube ni muhimu kwa mwimbaji wa injili katika zama za sasa? Lakini niongezee hapo, kwa nini YouTube, Instagram na Facebook ni muhimu kwa watumishi wa Mungu katika zama za sasa? Karibu sana Ibrahim Ndunguru.
Asante sana, nashukuru.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Namshukuru Mungu sana na niko safi.
Uko fresh? Uko poa eh?
Niko safi kabisa.
Mimi nakumbuka mara ya mwisho wakati tunafanya kabrasha, mimi na Sam tuliwahi kuzungumza. Imeshapita muda gani?
Mwaka sasa.
Mwaka sasa eh? Yeah, mwaka sasa. Na hivi Sam, could you remember tulikuwa tunazungumzia nini kipindi kile?
Hizi hizi.
Hizi hizi ngoma eh?
Kwani amewahi kuongelea mambo ya sadaka wewe?
Hivi akili yako inawaza nini wewe?
Yeye issue zake ni hizi.
Issue zake nini?
Haijatoka.
Ingetoka hizi social media eh. Bro, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Wewe ni mtu ambaye utakagi kuonekana kabisa. Yaani hata hii kukuita nimekufanyia kukuconvince sana yani.
Yeah.
Why kwanza nianzie hapo.
Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nataka nikifanye ni kwamba sikutaka kuonekana mimi kwanza, nitaka niwasaidie watu ambao wana shida kwenye mitandao ya kijamii, na of course nina reference watu ambao nimewasaidia ambao wanaweza kuzungumza nimewatoa wapi, nimewapeleka wapi.
Yale yale ya Sam.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilinifanya niweze kukaa pembeni kwanza nifanye vitu ili ninapokuja kwenye jamii niwe tayari nishafanya vitu vikubwa. Yeah.
Hiyo ndio sababu kubwa.
Hiyo ndio sababu kubwa.
Sam anakuangalia na kuzumu.
Hamna, mimi nataka nianze kujibu maswali.
Sawa.
Ibra, wewe ni mtaalamu wa TEHAMA, na kwa matumizi ya TEHAMA mbali kabla tuingie kwenye mambo ya muziki, kwa matumizi ya TEHAMA kwa upande wa Afrika Mashariki, Tanzania tuna compete kiasi gani kwa ujumla wake?
Ndio.
Yaani ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania na nchi zingine, yaani kiafrika Mashariki kwa matumizi ya TEHAMA tuko kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa tunaenda vizuri sana kwa sababu ukienda kwa data kwa watumiaji wa Facebook Tanzania tuna watumiaji zaidi ya milioni 4 ambao wanatumia Facebook. Wakati Instagram tuna watumiaji milioni 2,174,000. Twitter ambayo of course ipo kama VIP social media ina watumiaji 282,500. YouTube tunaona serikali inafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanakuwa registered ili tuweze kupata namba nzuri zaidi. Lakini tuna channel ambazo si chini ya 200 ambao zina operate kwenye zone yetu ya Tanzania. Lakini of course competitor wetu mkubwa sana ni Kenya ambao of course social media kwao imekuwa walianza mwanzoni katika namna ya kuoperate walichukulia kama fursa, na naongelea katika perspective ya gospel kwa sababu ni mdau wa gospel. Kwa hiyo Kenya kidogo mapokeo ya social media kwenye angle ya gospel ilikuwa ni positive kuliko nyumbani kwetu hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kidogo mitandao ilivyoanza tulipokea katika namna ambayo haikuwa nzuri sana.
Okay.
Yeah, tulipokea katika engo ya kusema kwamba mtandao ni dhambi na nini. Lakini baadaye kuja kushtuka vitu vimeshabadilika. The way mtandao inavyo operate imekuwa tofauti, lakini
Sawa.
Zambi ilikuwa imeokoka.
yes, kuna mchungaji wangu mmoja hivi namweka pembeni kidogo kwa sababu ya niko hapa mbele, ni kwamba alikuwa anasema mimi nashangaa zile tendo la friend request hapo mtu anasema una confirm so Freemason. Sasa nafikiri afu juzi hapa anashangaa yuko Facebook anaomba friend request. Akasema kweli dunia imehama, watu wameanza kuona umuhimu wa mitandao ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Katika yale masuala ambayo yako pale, watu watamani kujua kiundani inafanyaje kazi na kusaidia mwimbaji na hasa taasisi. Mwimbaji wa mwinjili ama taasisi za Kikristo ama taasisi za kijamii zinaweza kufaidika kutumia social media, au ni sehemu kwenda kujichangiza tu?
Yeah.
Hapana, social media sasa hivi ni sehemu moja ya muhimu sana katika namna ya kuweza kufanya, inaweza kuwa katika engo ya Injili kwa maana ya nyimbo au mhubiri kuweza kuhubiri, lakini pia katika engo hata ya biashara pia. Ya, kwa hiyo iko hivyo, kwa maana ni sehemu, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, iwe ni YouTube. Watu wengi wanajua kwamba unaweza kumonetize kwenye YouTube peke yake, lakini sasa hivi unaweza kumonetize kwenye Facebook na kwenye Instagram. Kuanzia mwaka jana ilikuwa ni Juni 30, 2019. Kuna feature mpya ambayo ilikuwa introduced na Instagram, lakini pia kumbuka Instagram na Facebook zimekuwa combined. Inaitwa Instagram Creator. Ukiona neno creator kwenye digital platform ujue kuna pesa nyuma, lakini ukiona neno creator,
Na? Nitafuta. Aha.
Bwana usimsikize huyu.
ukiona neno creator, hata YouTube watu ambao wana monetize wanaitwa Creator Society. Ujue kuna pesa nyuma yake. The big issue ni kwamba unapotaja, ukishataja pesa tu, watu mentality huwa inahama, hawataki kujifunza. Unajua kuna biashara nyepesi, kila biashara changamoto zake.
Ina sayansi yake.
Sasa watu ukishataja tu pesa, nakuta watu wengi wananipigia simu, wakipata namba yangu ya simu, nataka tusaidie kwa YouTube. Sasa YouTube unahitaji pesa, yaani hataki kujua science ambayo iko nyuma, anataka tu moja kwa moja kwenye pesa. Sasa ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yote lazima upate elimu yake, ili uweze kujua kuna ugumu, hakuna pesa inakuja kirahisi. Yeah, so iko hivyo.
Wewe Ibra, elimu ya hii umeipata wapi? Maana unajua unaweza kila mtu apata elimu.
Hapo Maana vijana wako wengi yani sasa hivi
Vijana wengi, vijana wa kuupload tunao wengi sana. Nasema mimi kaka ni mtaalamu wa YouTube bwana.
hivi
Hivi kuna watu ambao wako certified, kuna watu ambao wanapata hii knowledge, wana ufahamu wa kutosha. Wewe una hizo nani sifa?
sifa, yani ujiite wewe ni mtaalamu wa social media.
Na usije ukafundisha somo la ndoa wakati mwenyewe bado bachelor.
Nimeshavuka level ya uchambuzi. Mimi ni expert, na of course elimu hii ya social media haiko kwenye formal education moja kwa moja kwenye mifumo ya shule, kwa sababu basically mimi nimesomea CIS, Bachelor of Computer Science Information System Security, UDOM pale 2015 ndo nimemaliza pale. Lakini baada ya kumaliza chuo niliona fursa tangia niko chuo kuhusiana na mitandao, ndo nikaanza kusoma online, lakini 2017 nilipata neema ya kuweza kuwa connected na Google Analyst, kuanza kufanya mitihani ya Google na kuweza kuelewa issue za YouTube. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo. Kwa hiyo elimu hii sio kwamba naitoa tu kwa maana ya kuitoa, elimu ambayo ni sahihi kwa sababu napata ile first hand information toka kwenye authorized sources za social media kwa ujumla.
Kwa hiyo chetu kama utengeneze. Au ile ya kwao kabisa walikupa kama mtu wao.
Hii ni t-shirt ambayo nimepewa
Safi. Safi.
na YouTube. Of course ukiangalia hata ukienda kwenye ukigoogle tu kwenye browser yako, ukiangalia pale utakuta of course ni dressing code ya Google. Yes.
Da. Yuko vizuri.
Wewe na Google mnafahamiana fresh yani.
Yaani yuko vizuri. Yuko vizuri.
YouTube wewe uko nao poa kabisa.
Iko vizuri na nishafanya vitu vingi sana nyuma huko sawa, vitu vingi sana nimefanya.
Yaani yuko vizuri.
Kwa nini sisi bado hatujaona kama social media ni fursa? Kwetu bado ni kama kitu cha kuentertain. Yaani kwa sababu wengi hatujaona kama tunaweza tuka push. Kuna watu naamini wana maisha yao ni social media akiamka mpaka asubuhi, lakini hawaja monetize. Hapo tunakwama wapi?
Swala zima la awareness, yani watu kupata ndio hiyo elimu. Yaani ndio kitu kikubwa. Unajua mtu tunaamini kwamba ni swala tu kuamka, kushare, kulike, imeisha hapo. Lakini hatujui vitu ambavyo viko beyond hapo, vitu gani. Lakini pia kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu ni kwamba social media zilivyoanza, purpose kubwa social media au wamiliki mtandao wa kijamii walikuwa wamefocus kutengeneza kitu kinaitwa networking. Ndio maana neno social network likazaliwa. Lakini mara baada ya kutengeneza networking wakaona tayari sehemu kuna capital ya watu, yani network imetengeneza watu. Sehemu yote ambapo kuna mtaji wa watu wakaona tunaweza tukafanya kitu kinaitwa marketing. Ndio maana sasa hivi ni very easy kuona mtu ana Instagram yake anafanya business, lakini pia issue za monetization, na monetization inafanyika kwenye videos, sio kwenye picture au text.
So maneno.
Yeah. Kwa hiyo you monetize your video, na kitu kikubwa ni utaka kumonetize content yoyote kwenye digital platform lazima iwe ni ya kwako, uwe na copyright yake. Ndio maana hata mwimbaji anapokuja kusema okay, nimeibiwa nyimbo, nimefanyaje, tunaanza kabisa. Of course Google anatambua authority ambazo zipo kwenye zone yetu. Kwa hiyo nazungumza kwa maana ya umeshaenda kwenye mamlaka ambazo zinahusika kuweza kuregister hii content kwamba ni ya kwako, kwa sababu unaweza kusema ni ya kwako, nipe proof kwamba ni ya kwako, sio ukasema ni ya kwako kumbe sio ya kwako. Na inaweza ikawa wimbo ni wa kwako lakini audio sio ya kwako. Tumeshaona complication nyingi sana kwenye zone yetu hii. Mwimbaji ana okay, sawa umeimba lakini beat sio ya kwako, na Vitu vya namna hiyo.
Biti sio yake.
Kuna kitu nitakuja kukuuliza hapa. Nimekiona kimetokea juzi hapa. Hiyo tutakuja kuongea baadaye ukiwepo na Sam. Kuna mwimbaji mmoja wa Bongo Flava anaitwa Harmonize. Alichukua wimbo sijui nilisikia alichukua beats ilikuwa ya dada mmoja wa Bongo Flava, jina limenitoka, lakini baada ya kuimba aliimba kwa ajili ya msiba wa Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, lakini ghafla wimbo ukapigwa chini. Ndio hicho nataka kujua. Kuna issue sana kwenye copyright na waimbaji wengi wanakutana sana na kesi hizo za copyright. Ukiacha hivyo, hata watumishi wa Mungu unakuta amehubiri vizuri kabisa, kaweka ndani yake mahubiri yake kwenye YouTube channel yake, lakini kumbe ile beats, kumbe bwana ile beat mganja tunasikia unasikia lao unakuwa kumbe kuna kumbe ile beat tu ndio imemsababishia ile nini, ile content yake ikapigwa chini. Ushakutana na kesi za copyrights?
Yeah, na nimeshazisolve nyingi sana kwa sababu nimesoma corporate school ya Google. Kwa hiyo nimekutana nazo nyingi sana. Kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kukifahamu ni kwamba
Kwa haraka usha solve copyright ngapi mpaka sasa? Unakumbuka?
nimesolve zaidi ya 100.
Zaidi?
Zaidi ya 100.
Kaka, angalia zaidi ya 100.
Ninazo proof, sio kwamba ninasema tu, ninakuonyesha sababu unapokuwa una solve kuna vitu tunasema ni proof ambayo nakupa. Ukishafanikiwa unakupa, sababu kuna report ambayo inakupa, nazo zaidi ya 100 nimefanya. Yeah.
Basi tutarejea hapa baadaye na ndugu yetu. Kubwa ambalo tumeamua kumtafuta ni kuweza kukusaidia wewe kama ni mtumishi wa Mungu ambaye kama huyu ambaye anakuja hapa Prophet Rolinga, najua sasa unanitazama asubuhi. Ni vizuri ukaifahamu hii sayansi ya mtandao wa kijamii ili ujue kama taasisi yako inaweza vipi kugenerate hela kupitia YouTube, lakini pia nasema vyanzo hivyo vinasaidiwa na Facebook pamoja na Instagram. Haya yote tutakuja kujua tu baadaye baada ya kumalizana hapa na mtumishi wa Mungu Prophet Rolinga. Lakini kumbuka tuko naye hapa mpaka saa 2:30. Endelea kukaa hapo hapo kwenye TV. Una jambo lolote la kusema?
Ukisema namna gani itakupa hela, Wakristo wataenda kulala. Wapendi hela. Kabisa, namna gani anaweza kafaidika.
Kwamba namna gani anaweza kafaidika na YouTube akapata hela.
Unaweza kafaidika. Kufaidika unaweza kuongeza washirika, kufaidika unaweza kutengeneza hela, kufaidika unaweza kujulikana. Ukisema tu hela, ndio kwa sababu hii hela inatoka kuzimu.
Hela.
Hii hela sio bure.
Unakumbuka mtumishi tulipoishia pale? Eti nakuita tena mtumishi, mtaalam do.
Issues za copyright.
Nilikwambia umesolve copyright.
Ulichomwambia ni issue ya Harmonize. Kama huwa inatokea issue za ulisema kuna hii sijui Harmonize wimbo wake sijui beat sijui mwingine.
Yes. Yes.
Sasa huwa zinatokeaga issue za namna hiyo na wewe kutana nazo cases na unaua unazisolve vipi?
Okay, iko hivi, unajua kumonetize is very easy. Ni rahisi sana. Na naomba niongee katika lugha nyepesi kwa sababu kwenye digital life, kwenye maisha ya digital kuna users wa aina tatu. Kuna i users ambao ni experienced users au ni professional, naweza niko kwenye hilo group.
Mhm.
Lakini pia kuna intermediate users, group la pili.
Mhm.
Hawa ni wale ambao wana learn to experience, alafu kuna normal users ambao ndo wengi. Kwa hiyo naomba niongee katika lugha nyepesi kwa ajili normal users ili waweze kuelewa zaidi.
Lugha ya normal users.
Ni kwamba hizo issues zipo za copyright na ndio maana Google katika njia za monetization ziko mbili, njia kuu mbili.
Mm. Mm.
Njia ya kwanza inaitwa direct monetization.
Direct monetization.
Yes.
Njia moja kwa moja ya kujitengenezea kipato.
Ehe, yani direct monetization ni kwamba wewe ukishafikisha subscriber 1000 na watching hours 4000 unapata matangazo, makampuni yanaenda kulipa Google, alafu Google wana display matangazo kwenye akaunti yako. Lakini hii njia watu wengi wanaijua, unaweza kumonetize hata mwenyewe direct, lakini baada ya kukaa Google kugundua kwa maana ya kuna changamoto ya copyrights, ikabidi introduce njia nyingine ya pili ambayo inaitwa Content ID monetization.
Mm. Mm.
Content ID monetization ni kwamba haufanyi wewe kama wewe, kwa maana ya unakuwa chini ya authorized agents ambao wako wengi.
Mm. Mm.
Ukiwa chini ya agents maana yake pamoja na kuupload video yako YouTube ku monetize, lakini inakuwa iko secured kwa maana ya unapata Content ID.
Mm.
Content ID kwa lugha nyepesi wanasema ni fingerprint, digital fingerprint ambayo ukiupload tu content direct inakuwa scanned, kwa maana inaonekana hii content ni ya mtu fulani.
Mm.
Popote pale mtu atakapoiba, atakapo upload inakamatwa automatic. Lakini ukifanya under direct monetization ni kwamba inabidi utumie njia ya content Verification program ambayo unaripoti sasa. Kwanza tracing tu yenyewe ni kazi, kujua kwa maana ya ni nani ambaye ameiba ni issue. Kwa hiyo sasa unaweza katika namna ya kuverify content ID, inawezekana isiwe tu video kama video, inawezekana pia ikawa ni beat na hiyo issue zimetokea tu sio tu katika engo ya huko kwenye secular, lakini pia hata huku kwetu kwenye gospel.
Kwenye gospel ishatokea mtu issue kama hizo?
Yeah.
Unaweza kwa usiogope, wataje tu. Nani ishakutokea ambao ukazisolve?
Ni Arosha Kesava,
Atosha, huyu Atosha mwimbaji.
nisha solve issue kama hiyo.
Ehe.
Na sasa changamoto kubwa ni waimbaji wanakuwa wanakosa. Yaani unaenda kwa producer, yamkini wewe unaenda wimbo wako, producer anatengeneza beat. Unajua issue ya beat sio ya mwimbaji sana sana. Ukuta producer ndo ametengeneza beat. Kwa hiyo unasema mimi haiwezekani, hii content ni ya kwangu, sawa, lakini umezungumza vipi na producer wako, hiyo beat ameitoa somewhere au ni ameitengeneza mwenyewe?
Au amesample.
Hiyo ndio changamoto kubwa waimbaji. Sasa ni swala zima la kuverify kwa maana ya producer wake ni anatengeneza yeye au anaiba. Umeona? Kwa hiyo sawa.
Na ilitokea ametengeneza yeye
Yeah? Kama ametengeneza yeye, ndio maana pia tunasema kwamba lazima uregister kwenye authority. Kwa mfano unajua tuna COSOTA ambayo ina deal na issue za waimbaji, wasanii.
Za uimbaji yeye.
Naenda ka register kwa sababu inapotokea issue kama hizo kuverify sasa kama wewe ni mmiliki na Google wanatambua hicho kitu. Kumbuka kuna algorithm ambayo ina guide performance ya YouTube na operation, sio YouTube kama YouTube, lakini pia ni digital platform zote, inaitwa CDN, Content Delivery Network. Unapo access material, unapoenda kusearch material kwenye Google, wanakupa material based on your geographic location. Kumbuka Google ni data center kubwa, ndio maana tumia Google kama reference, lakini inakuwa applied kwenye other fields. Sasa ni kwamba sio kwamba tunapo access material kwenye Google, ukisearch material ikiwa Tanzania, ukienda kwenye region nyingine nje ya zone yetu Central East Africa, ukaenda labda West Africa, ukasearch the same material, utapata different results kwa sababu ya swala zima la yani Google wanachokifanya under Content Delivery Network, wanasema unapo access material wanakupa material based on geographic location, kwa maana ya wamefunga local regional server kwenye kila zone ambayo inaweza kuverify content. Sasa katika lugha nyepesi ni kwamba unaposema kwamba utume document, wanatambua the authorities, kwa maana kuna authority ambayo itakuwa na deal na issue za copyright kwenye hiyo region. Kwa hiyo ukiituma wanaweza kuverify kwa maana ya sasa hiyo ni njia ambayo hiyo ya kwanza under direct monetization, lakini ikiwa under content ID maana yake moja kwa moja inakamata. Sindaka.
Okay, mimi na maswali. Umewasaidia waimbaji wangapi ambao wana copyright? Umemtaja Atosha, lakini unasema umeshafanya watu wengi, hilo la kwanza. Lakini la pili, nimejaribu kukuangalia, nimegundua kumbe kuna watu ambao wako nyuma yako. Yani no, yani unawasimamia nyuma yako. Nimemwona Joel Nanauka, ni kweli? Kama nitakuwa nimekosea nisahihishe.
Yeah, ni success yangu.
huko nyuma yao, sio anasimamia nyuma yako. Maana inaonyesha kana kwamba wao ndio wanamsaidia, wanamfanyia yeye kazi.
Yeah. Ah, okay, sawa.
No, yani yuko nyuma yao anafanya kazi zao. Okay?
Yeah, ni mtu ambaye nimeanza naye from the scratch kwenye YouTube. Ni success kwangu mimi nisema ni success wangu. Yaani ni mtu ambaye nimeanza naye from the scratch na naweza nikazungumza kwa maana mpaka pale alipofika mimi niko nyuma yake.
Mgogo.
Yes. Na ilikuwa na changamoto sana ya corporate. Ukiangalia kabla mwaka jana mwezi wa 8, Google alikuwa na shida hiyo ya video zake zilikuwa zimesambaa sana. Sasa of course naweza nikafanya mpaka physical address ya wale watu ambao wameiba. Yaani kuwapata kabisa physical, hiyo kitu naweza kufanya hicho kitu. Kwa sababu hata Amboni Mwasongo nilimsaidia kutengeneza ripoti ya watu wake. Unajua shida ni kwamba sio tu kulalamika kwamba unaibiwa, shida unaibiwaje? Unaweza kusema unaibiwa lakini unaibiwaje? Kwa hiyo nenda zile na tools ambazo zinanisaidia kuweza kujua huyu mtu amekuibia mpaka pesa aliyoingiza YouTube.
Eh?
Mpaka kiasi hicho. Sio tu sababu unaweza kusema unaenda mahakamani nimeibiwa, tupe proof amekuibieje. Kwa hiyo sasa ni option ya mtu mwenyewe kudeal pia unaweza kudeal nao pia kisheria kama ushawapata physical, lakini pia unaweza kudeal nao kwenye digital kwa maana ya kuzitoa zile content.
Una waimbaji ambao mpaka sasa hivi unafanya nao kazi ambao labda ni wakubwa ambao hawafahamiki, lakini pia unafanyaje kazi na waimbaji, lakini pia unafanyaje kazi na wachungaji kwa maana ya taasisi binafsi?
Kwanza kabisa kabla ya kufanya kazi na mtu lazima nimpe elimu. Kwa sababu kwa maana gani?
Elimu tena.
Yaani lazima nimpe awareness. Unajua sio swala kuingia tu kufanya kazi. Hiyo kitu ambacho mimi niko tofauti. Yaani, ndio maana sifanyi kazi na kila mtu.
Lazima ufanye orientation.
That's obvious. Sio kwamba sitaki hela, ni kijana nataka hela lakini na utaratibu wangu wa kazi. Kwa maana usipoelewa YouTube ina operate vipi, unaweza kusema hailipi. Kuna watu wanasema YouTube hailipi, lakini kuna watu wanaishi kupitia YouTube. Kwa nini? Hajui science ya YouTube inavyo operate. Kwa lazima nikupe training, ujue YouTube ni nini. YouTube kama YouTube yenyewe, watu wengi wanafikiria YouTube kama end product ya mwisho, lakini YouTube sio end product ya mwisho. YouTube ni means kuelekea somewhere kwenye digital.
Under YouTube science kuna branch ya YouTube sasa inaitwa YouTube ecosystem. YouTube kama YouTube, ukisema YouTube uitegemea YouTube iweze kukutoa kama yenyewe iweze kukutoa. YouTube iweze kukutoa under YouTube ecosystem, neno ecosystem inatokana na ecology kwenye biology. Wanasema kuna kuwa na interdependency ya living things na living things au na Lakini kwenye digital platform tunapozungumza swala ecosystem kwenye YouTube ecosystem tunasema kuna YouTube ili iweze kuperform ina depend other components.
Yeah, sure.
Na hizo components ambazo YouTube inategemea zimegawanyika kwenye magrupu makubwa mawili, makundi makubwa mawili. Kuna external components na internal component. Kwenye external component tunazungumza other platforms. Ndio maana lazima niulize, unatumia Facebook, unatumia Instagram? Kwa sababu watu hawezi kuota kama ume upload video, lazima kuwa kuna sehemu ambapo una share. Lazima ujue nature audience wako walivyo. Kwa lazima pia nimpe training, lakini pia lazima nimfanyie digital branding ambapo kila mtu sikia anasema anafanya, lakini in short,
Na hapo hapo ni kweli kwamba kila mtu sasa hivi nakutana vijana wengi anasema mimi nafanya branding na naweza kukufanyia brand Facebook. Ni kweli wako hivyo wamejaa. Kujua mtu sahihi utajuaje?
Kwanza tu the way tu mtu anavyoongea hivi vitu vinaleta, yani vina impact. So kuna ujamaa tangia mwanzo nilivyoanza kuzungumza hapa, kuna tofauti hata kuwa mchambuzi na mtaalamu. Yaani kama mtu ni mtaalamu, kikaa naye tu hivi dakika 2 utajua kama huyu kweli anajua. Lakini kama ni mchambuzi atazungumza tu katika context ya kawaida kabisa. Yes. Kwa hiyo of course kama ulivyosema hapo John Anauka, Pastor Mgogo, lakini pia nimefanya pia msaada pia hata kwa bidii ya Chomoza.
Hiyo tunakubali.
Yeah, nimefanya, lakini pia kwa Martha Mwaipaja ambaye alikuwa hana YouTube kabisa, lakini mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye ranking ambazo zimetoka jana, of course anafanya vizuri sana katika channel 250 bora kwenye zone ya Tanzania.
Martha Mwaipaja huyu?
Yeye ni watatu kwenye gospel. Unajua kwenye gospel yeye ni watatu, lakini watatu kwenye gospel.
Eh? Ah, kaka.
Lakini katika 250 kawaida yeye ni wa 122. Wakati kwenye, yani ndio changamoto inakuja hapo, kwa maana ya hatufanyi vizuri kihivyo, kwa sababu mtu wetu wa kwanza wa gospel katika channel 250 bora kwa zone yetu ya Tanzania, na hii si data za kwangu, ni kuna jarida ambalo linaitwa Social Blade ambao wanatoa, ni authorized kabisa kuhusiana na issue za ranking kwenye kila zone. Kwa gospel ya kwanza, wa kwanza kabisa ni Christopher Mwahangila, ambaye ni ana kwa rank ya kawaida ni wa 77 kwa Tanzania, lakini
Kakaangu huyo.
Kati ya 200 na
Kati ya 250.
kati ya 250, lakini wa kwetu ndo kaanza Mwahangila na 77. Wanayemfuatia ni Glagosbet ambaye ni wa 111, lakini kwa gospel kwetu ndo wa pili. Sasa unaweza kujigundua nini kinakosekana hapo, lakini science ya social media sasa kujua ina operate vipi. Na ukimwangalia Mwahangila ana subscriber 140,000 ambaye ndo na 77, Gosbet ambaye ni wa pili kwenye gospel 111 ana subscriber 272,000. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti. Yaani subscriber una subscriber wachache.
sio wingi subscriber.
So wimbo
Hapo ndo nakuja. Yaani YouTube kuna factors ambazo YouTube walikuwa wanatumia zamani kwenye operation, sasa hivi wamezitoa. YouTube waangalii viewers kama primary factor ya payment na performance. Hawaangalii subscriber kama primary factor ya payment na performance. Wanaangalia nini? YouTube wanaangalia kwanza kabisa ni watching hours. Unaweza kuwa na video dakika 5 umepata viewers 10,000. Katika viewers 10,000 katika video yako dakika 5, ni wangapi wameangalia video yako mwanzo mwisho? Hiyo kitu hiyo ni watching hours. Kwa maana unaweza kawa katika 10,000 viewers 2,000 tu ndio wameangalia video yako mwanzo mwisho.
Watching hours.
Kwa hiyo inawezekana usipambanie sana kwamba subscribe my account, usipambanie sana hiyo.
Akaunti yangu channel.
Kikubwa kitu ambacho kikubwa watu wanatakiwa kukifanya sio ku encourage watu wa subscribe, ni ku encourage watu waangalie content zako, kwa sababu mimi kuna channel nyingi mimi nazipenda lakini subscribe, kwa sababu mpaka mtu asubscribe ni kama mtu ameamua kutengeneza fan jambo moja, kutengeneza follow ni jambo jingine.
Unafuatilia tu content ile.
Hicho kitu lazima watu wakielewe.
Wengi wametengeneza fans.
Sasa pia lazima ujue, kwa maana kuna kitu kinaitwa auditing kwenye social media. Kilianza 2018 kwenye Twitter, walikuwa wanafanya deletion campaigning, walifanya auditing. Unaweza ukawa ukaforce watu kuingia kwenye kama subscriber, lakini baadaye wanakuja wanawapunguza. Wanafanya auditing kwa sababu mtu ka subscribe afu arudi anakuwa spam, wanasema wanapunguza spam followers, spam subscriber kwenye kila social media sasa hivi wanafanya. Ndio maana pia mimi basically si encourage zile njia za kuboost ili uweze kugrow, kwa sababu kwenye social media ukitaka kugrow ziko njia mbili. Njia ya kwanza is organic way, organically. Njia ya pili ni artificial. Artificial ndio njia za kuboost. Mimi na organically ndio njia ambayo mimi naitumia. Maana ukitaka kugrow naturally kuna techniques ambazo unatakiwa uzi apply ili uweze kugrow. Na hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakipendi, lakini sasa hivi kina gharama kwa sababu timing, kwa sababu sisi hapa mpaka sasa hivi Ghost tumefika hapa kwa sababu muda ndio umetufundisha.
Kwa sababu kina gharama yake.
Tumechelewa kuingia.
Alafu tumekuja kuingia, vitu vimebadilika, tutaki kujifunza, nataka tuendelee tu kuamka, kuupload, kushare. Ndio maana pia kuna ugonjwa mkubwa sana ambao upo sasa hivi wa view ku freeze.
Eh?
Yaani views na freeze. Huo ni ugonjwa ambao upo.
Yaani mwimbaji ametoa wimbo alafu viewers haziongezeki.
Zinaweza zikaenda zikafika somewhere zikagota. Lakini sio kwamba watu waangalie wimbo wake, ila viewers zinakuwa zimefreeze. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna makosa. And link share link yenyewe ni science. Ukitaka kujua hilo, upload video yako YouTube, kusanya watu 200, wape link waingie pale, afu angalia views na count vipi. Uone kama kweli ita count watu 200. Uko hapa link, hapa ile link. Utaona wote wameingia kabisa, proof kabisa, wakusanya hapo waeke. Alafu uniambie interesting, fanya 200.
Kama views itaonyesha 200.
Unaweza kugundua kwa maana vitu haviko hivyo.
Kwa hiyo kushare link ni kosa. Yaani mimi mfano ninavyotoa video namtumia mtu kwenye WhatsApp.
Kushare sio kosa, ila namna ya kushare.
Okay, kuna makosa 7, naomba nitoe kosa moja tu kwa faida.
Makosa 7.
Yako makosa 7 ambayo watu wanafanya wakati wana share link. Kosa la kwanza ambalo sasa hivi Google wana discourage, ambayo hiyo naitoa tu for free. Google wana discourage viewers ambao wanatoka kwenye the same referral URL.
WhatsApp group.
Yani tuna tabia ya kuchukua link na kushare kwenye groups. Sasa watu wanaenda.
Na from the group wote wanashare.
Sasa hivi Google wanasema sio wewe ndio unafanya watu waangalie video yako, bali ni YouTube Search Discovery System ndio ina guide watu waangalie video yako.
Video yako.
Na mpaka inatokea video ina trend, kumbuka nimesema kwenye ile algorithm ya CDN, Content Delivery Network. Unapoambia video imetrend, number 1 on trend, sio dunia nzima. Inakuwa imetrend based on a geographic location kwa sababu ya ile algorithm ya CDN ambayo nimezungumzia pale mwanzoni. Na inakuwa on trend katika context gani? Kuna kipimo kinaitwa VPH, viewers per hour. Wana calculate ndani ya saa moja video yako imeperform namna gani. Yaani ikiwa imeperform vizuri, na kama nilivyozungumza mwanzoni, naongea katika lugha nyepesi ili mtu aweze kunielewa. Kwa maana baada ya saa moja video yako kuperform vizuri, saa la pili inakuwa recommended kwa watu wengine.
Wengine.
Yeah. Kwa hiyo video ikiwa na VPH kubwa, maana yake viewers per hour kuna calculation zake. Kwa maana ya ikiwa na VPH kubwa inakuwa number 1, inafuatia na number 2, na number 2, hivyo inaenda hivyo. Lakini basically kuna science ya kushare link kwenye YouTube.
Linki.
Ukikosea, ziko video nyingi ambazo ninazo, kuna wengine nalinda brand zao, lakini na pia kuna waimbaji ambao sio tu wa gospel, hata wengine nimewasaidia.
Or secular.
Kuna wale watasema kuna fitna sasa hivi, si kuna mtu anafanya fitna mpunguzia views, hamna, ni Google wenyewe ndio wanafanya. Wakishaona tunafanya faking, wana kufreeze. Kwa unakuta kuna video moja ipo YouTube wanaitumia kama reference.
Okay.
Ina viewers 301, lakini ukiangalia likes ile video ina likes like 6. Dislikes ziko 11,000. Alafu ile video ina subscriber milioni 3. Ukienda kwenye comment na comment 100,000, lakini viewers 301. Ile video hata kuchukua tu milioni 8 kwa hapa link, views zake zimefreeze. Sasa nategemea inaweza ka freeze ikafika viewers 1000, 10,000, inategemea makosa unayafanyia wapi. Kwa hiyo makosa mengine 6 siwezi kuyadisclose hapa.
Kwa hiyo inamaanisha comments ni nyingi kuliko viewers.
Yeah, ipo na yaani hiyo ni moja, zipo nyingi. Yeah.
Ibra, mtu akitaka kukupata anakupataje na unafanyaje kazi? Una kampuni, yani mimi nataka kujua vitu vingi, unafanyaje kazi? Sawa, sisi tulikutafuta Chomoza utusaidie na umetusaidia, ndio maana tukaona iko haja ya kuwasaidia watu ambao wako nyumbani, hususan watumishi wa Mungu. Siku hizi kila mtumishi wa Mungu, kila kanisa, ukienda kwa kina Sam VCC wana YouTube. Ukienda sijui ni KKT usharika sijui wa Kariakoo wana YouTube. Ukija msanii binafsi ana YouTube. Mtu anafanyaje kazi na wewe? Namba yako ya simu, namna ya kupata, lakini pia saizi nimeona, yani nimeona kila mtu, mfano kuna okay, sio kwa ubaya, lakini kuna ngoma na wafahamu ambao wamekuwa maarufu. Naona sasa hivi kuna slide YouTube sijui nini, naona mziki zinakuwa zinachapwa kwenye account, kwenye video za watu. Wewe unafanyaje kazi?
Kwanza kabisa lazima watu watambue kuna main agents alafu kuna sub agents kwenye YouTube. Unajua, of course unaweza uka operate under sub agents kwa maana ya ziko kampuni za muda mrefu sana kwenye YouTube ambazo zimesha operate kwenye zone za kimataifa. Mfano mmoja katika kampuni maarufu sana inaitwa CD Baby ambao watu wengi wanasema ni agents lakini wako under those hizo. CD Baby ni mmoja kati ya popular, lakini ziko zingine.
Lakini moja kati ya njia ambayo nimepitia mimi ni njia ngumu kidogo ya kusoma mitihani na kufanya na kupata hizo tools, na mtihani wa mwisho nafanya mwezi wa 8 mwishoni.
Mm. Sawa. Mm.
Lakini basically nina operate na lebo yangu ambayo ina operate kwenye YouTube inaitwa Kerubi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini the big issue, sifanyi kazi na kila mtu.
Mm.
Yani basically sio kwamba sitaki, yani tuende kwenye principle.
Eh, eh.
Usipoelewa principle za social media, kwa sababu hao wengine wote waliotangulia, sitaki kuharibu lebo za watu, wana changamoto zao.
Mm. Mm.
Usichukue tu mtu ukafanya naye kazi, mpe elimu yake.
Mm.
Hiyo ndio solution ambayo nimekuja nao mimi. Lazima nikufundishe kwa sababu kama nikutana mimi na elimu sahihi ya social media, bwana nikukomboe kwanza.
Mm.
Ili hata kama ikitokea, sababu kuna ubinadamu, ndio tusikutane tena.
Ututoe kwenye kifungo.
Ukaendelea mwenyewe. Sina shida mimi, naweza nikakufundisha.
Mm.
Sina unanifahamu roho yangu.
Mm.
Mimi nitaka kufundisha mtu namfundisha kwa sababu nasoma. Kwa baada ya miezi 3 nitakufundisha tena.
Mm.
Sasa vitu vinabadilika.
Okay.
Yeah. So iko Rebel and Operate Kerubi, YouTube ya kwangu.
Mm. Mm.
So mtu akitaka kunitafuta huwa mara nyingi sana simu nzuri, lakini wanapendaga anzage WhatsApp.
Mm. Mm.
Naweza nikajua atume matatizo yake niweze kuona yanasolveka vipi.
Mm. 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 Mm.
Yeah, basically huo ndio utaratibu wangu.
Kwa hiyo mtu akutafuta kwa hiyo hiyo namba inaonekana hapo kwenye screen ya sasa hivi ndio namba kwako.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akutafute kwa njia ya WhatsApp.
WhatsApp.
Au jamaa na masharti Sam. Ka.
Ni njia nzuri, mimi natumiaga WhatsApp.
Sawa, sio WhatsApp tu. Yaani the way anavyosema sifanyi kazi na kila mtu. Okay, napenda najua analinda brand yake obvious na anachagua. Mtu kama huyu Sam wewe unamtafakarije? Yaani kwamba no, lazima nikupe kwanza elimu. Sisi mimi nimezoea. Mimi nilifungua YouTube 2000 na ngapi? Nakumbuka ilikuwa Nairobi 2011 sijui huko. Lakini wewe unaniambia kwamba no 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 Jimmy, mimi nalinda, lazima nikupe elimu. Hii elimu unaitoaje? Ni bure, si ndio?
Of course nafanya kama kusaidia. Niko nyumbani kwenye gospel najua hakuna hela.
Mm.
Obvious, mimi mtoto wa mchungaji nimekuja kanisani naelewa.
Wewe ni mtoto mchungaji?
Yeah.
Kabisa.
Yeah, mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo
Mtoto wa mchungaji anafanya vitu hivi. Si ungekuwa ukashike gita sasa hizi?
Tatizo lako watoto wangu wanatuchukulia poa sana watu wachungaji.
Nilijua utaibukia huko.
Kwamba watu wachungaji hatuwezi kufanya hivi vitu.
Mimi ndio maana kila nikimwangalia ninamsoma ni mtoto kumbe ni pasta kabisa mzee. Hongera aisee. Alafu unafanya vitu hivi vya YouTube. No. Haya, endelea.
yeah, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo najua kwenye gospel hakuna hela. Ya nyumbani huko na nimeamua kusaidia kwa kweli.
Mm. Mm, mm.
Of course ni watu wengi wameonyesha interest kufanya nao kazi, lakini nimejipa muda kuona kama naweza nikafanya kitu.
Mm.
Na of course nimejitahidi kufanya kwa watu ambao nimewataja hapo, kina Chris Mauki, kuna John Nauka, kuna Mgogo.
Mm. Chris Mauki tena?
Yes. Yes, kwa hiyo nimejaribu kupush kwenye huku kwetu kwanza nione kama naweza nikaleta impact. Kama nikiona watu hawanielewi niondoke, kwa sababu ni kijana natafuta maisha. Lakini ngoja nianze kupush huku kwetu. Kwa hiyo kiukweli ninafanya kusaidia kwa elimu ambayo ninayo, nina experience zaidi ya miaka 5 kwenye digital na social media.
Mm. Mm. Mm.
Vitu vingi nimefanya, kwa hiyo najua ninachokifanya na najiamini na kitu ninachokifanya. Ndio maana nasema kija kuna utaratibu wake, lazima nikuelekeze ili hata ikitokea uweze kunipata tena, nitakuwa nimekusaidia sana kuliko tu nibaki na elimu yangu hii watu wanaendelea kuhangaika.
Mm. Mm. Mm.
Hivi YouTube account ya Ikulu tunaweza kuifanya monetize. Ile viewers power itakuwa kubwa sana ile.
Ndio maana kaka, ndio maana umekaa umemwangalia Sam bwana, kamwangalia afu kaona fursa.
Of course, lakini sasa kitu kikubwa ambacho watu wanakifahamu kwenye view count, unajua
Kaka ya Ikulu, umemwelewa vizuri nilichokwambia? Akaunti ya Ikulu.
YouTube si inaweza kuwa monetized.
Ina maana Gerson Msigwa akutafute.
Sasa shida ni kwamba ni kama ni kwao ni focus ku monetize hiyo, unaingia ni purpose kubwa. Kwa nini imefunguliwa?
Mm.
Imefunguliwa kwa ajili ya watu kushare information kwa watu, au kama wanataka kutumia kama opportunity labda kuingiza kipato.
Yes, tununulia kamera, tununulia nini?
Sababu kuna wengine wanafanya of course, yani kama yani purpose ya kufunguliwa ni nini, hiyo ndio ina define kwamba hata mtu anauliza kwa nini na YouTube, mwingine anakuja anamwambia kwa nini wewe una YouTube, mwingine anamuuliza hana sababu za msingi.
Mm.
Yani sasa nafikiria kila mtu ana.
Kila mtu anayo.
Kwa hiyo it's better ni motive behind it ina define nifanye kazi na mtu kwa namna gani, motive ya mtu anavyonitafuta. Ndio maana tukianza kuchat najua tu motive yake ikoje. Mwingine anataka apate hela ndani ya siku mbili, naambia lazima tufanye simulation na maisha online na physical. Lazima tufanye balance, ndio kitu ambacho vijana wengi wamefeli. Kuna mtu akishakuwa na followers 100,000, asalimia watu ajue tai ni popular. Lakini anashindwa kujua katika hao 100,000 followers waliokuwa nao wangapi wako Tanzania, wangapi wako kwenye zone nyingine. Watu wajue. Lakini pia tumeona social media sasa hivi ni sehemu ambayo mtu anaweza akafanya deformation ya kitu chochote kile.
Mm. Mm.
Tumeona safari katika context ya wajumbe.
Mm.
Tumeona wajumbe wanaonekana na watu wabaya kwa sababu watu ambao waliingia kule watu ambao wana influence kwenye social media.
Mm.
Kwa hiyo wametengeneza image ya wajumbe kuwa sio watu wazuri, lakini watu ambao wamepita wajumbe wana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo social media ina nguvu kubwa sana kuweza Kuweza kuibadilisha dunia, na tukumbuke kwamba tupo kwenye kizazi cha share beat generation.
Dakika chache hapa, kama una swali naomba nenda kwenye ukurasa wetu wa Chomoza News, Instagram Chomoza News. Hebu andika swali lote ambalo unatamani kumuuliza hapa mtaalamu wa social media Ibrahim Ndunguru. Tukiwa tuna dakika chache kumalizia kabla sijamleta mtumishi wa Mungu hapo Prophet Clear Malisa, na amesema yuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote, lakini cha kwanza ni lazima kwanza hakupe elimu. Yaani Yesu kwamba ni kwamba unachukua tu kama vile ambavyo tunaenda kwenye hizi kampuni, bwana naomba nifungulie akaunti yangu ya YouTube, nataka niingie hapo. Na kiukweli perception zetu tunakuwa tunataka hela. Hata mimi nilipofungua mwanzo nilikuwa nataka hela hivyo, yani ndio niliwaza hivyo, lakini yeye anakuambia no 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 no, sio hela kwanza, lazima nikupe elimu. Una swali, hebu naomba tuendelee katika ukurasa wetu wa Chomoza News pale, uliza swali lolote alafu tutaweza tuko kumalizia malizia hapa Ibrahim. Kwa sasa unasema una kampuni yako ya Kerubu. Kwanza nikupe hongera, bado ni kijana unapambana, unatafuta, na so far unaweza ukasema tu kama linawezekanika, una waimbaji wangapi unasimamia wa Bongo Flava na ukiacha na wa gospel, kama utaweza kusema?
I say kwenye Bongo Flava sijataka kuingia. Mimi ni mtu wa gospel. Yaani sijataka kuingia. Nimesema nataka nisaidie nyumbani.
Kaka sawa.
Yaani sijataka kuingia huko. Yaani nipo kwenye gospel, kwenye industry ya gospel. Of course kuna waimbaji, kuna kwaya.
Okay, naomba niongezee hapo, kama kuna wachungaji pia ambao unawasimamia au taasisi tu za Kikristo.
Yes, of course. Yes, unaweza kafika kwenye 15 hivi. Yeah, 15 active, kwa sababu kuna wengine wanakuja tuna training wanaondoka, na kuna wengine wanakuja na sababu yeah, kuna wengine na manage kama kina Joe, kina Samgogo.
Okay. Okay, okay.
Kuna Bishop Maboya pia sasa hivi namsaidia mzee wangu kuweza kwenda sana, na vile mnamuona anaweza kutokea kwenye social media, mimi ndo niko nyuma yake. Yes, yes.
Sure. Nyuma ya Bishop Mabaya ni wewe?
Yeah.
Ah, brother uko silent, uko kimya.
Lakini ili uwe na viewers wengi lazima uongee utumbo kwa bongo. Yaani lazima kuna controversial ziwepo. Ni mara sisi sio watu wanaopokea straight messages.
Of course.
Sisi controversial ndio huwa zina trend.
Iko hivyo na ni kitu ambacho huwezi kukwepa kwenye digital. Watu wanapenda sana fake information. Yaani kitu cha kawaida. Watu kwanza wana fake kwanza, mtu ana fake kwanza miaka yake ya kuzaliwa. Mtu ana fake vitu vingi. Kwa hiyo kufake news ni kitu cha kawaida. Kutaweza sababu hiyo ni impression, utaweza impression. Kwa maana kama kitu fulani kipo lakini hakipo, ni kitu cha kawaida, tuweze kukikwepa. Kwa hiyo na of course ndio vinafanya vizuri katika engo hiyo, lakini pia imaanishi kwa maana vitu serious haviendi. Joe huyu hapa anaenda na anatoa elimu, anaenda ana subscribe 92,000 sasa wanaenda. Kwa hiyo inategemea tuna wewe utakapojitengenezea brand yako. Lakini obvious ni kweli kwa maana vitu ambavyo havina maana ndio vinachukua,
Udaku siku zote, umbea.
of course, lakini yeah, ndio maana tunapambana pia kuonesha kwamba tunaweza tukatumia mitandao katika engo nzuri na mtu uweza ukafanikiwa. Yeah.
Na kuna video moja iliandika kichwa cha habari nikafuatilia mpaka mwisho mpaka imeisha dakika 18.
Kichwa cha habari kiwa kimeandikwaje? Mbona umeguna?
Ujazo wa Roho Mtakatifu.
Tatubutu yake. Anyways, kama una swali lolote, hebu niangalia hapo kwenye Asam, jaribu kuchungulia kama kuna swali lolote kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook au Instagram tuweze kusoma kwa niaba ya watu ambao wanatazama kutoka nyumbani. Niangalie hapa. Yes. Kuna mtu anasema haitakuwa online, natamani kusikiliza lakini ratiba za ibada. Huyu amesema hivyo. Of course, kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Chomoza TV, utaweza kuipata full interview hii kama utakuwa umeimiss. Naona kuna watu wanauliza vitu vingi hapo, lakini kama utakuwa umeimiss interview hii utaweza kuipata kwenye Chomoza TV. Kwa kumalizia tu, labda utaje namba zako za simu, lakini pia kama una jambo lolote la kumalizia tuweze kuagana na wewe. Tumkaribishe hapa mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa.
Namba yangu ya simu ni 0754 81 17 53.
Unaweza kurudia tena?
0754 81 17 53.
Hiyo ni namba yako ya simu.
Ya ambayo iko WhatsApp.
Iko WhatsApp.
Yeah.
Okay. Mimi nakushukuru sana, na kumalizia au huna?
Na hapana.
Okay, hongera sana Ibrahim. Naona ni mkombozi katika tasnia hii nzima ya gospel na hongera kwa kuweza kulifanyikisha hilo. Tukipata tena time na wasaa basi tutakuita ukiwa na vitu, jaribu, hapa ni nyumbani. Yani anytime, karibu.
Asante, nashukuru sana.